Nadhani kwenye pitepite zako kwenye mitandao ya kijamii haikosi umepatana na video hii, na leo wacha tu nikwambie ukweli ama mapi ambayo yaliibuka ama yale ambayo yalifanya jamaa fulani aitwaye Timileyin Ajayi, huyu ni msanii kutoka nchini Nigeria ambaye amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kupatikana amekata mpenzi wake kichwa na kukiachanisha pamoja na mwili. Sasa jamaa huyu ambaye ni msanii wa nyimbo za Injili alipatikana mji mmoja huko Nigeria na waumini wa kanisa la Ozaza ambao baada ya kumaliza ibada wakielekea manyumbani walipatana na jamaa huyu akiwa na kichwa cha mpenzi wake. Sasa kwenye video hii jamaa huyu anaeleza mambo yalivyotokea na kwamba alimtumia mrembo wake nauli, akakuja wakapika pamoja, wakaenjoy pamoja, lakini lengo lake bado lilibaki lile lile la kumuua. Sasa Ajayi anaendelea kueleza kwamba ingawaje alimpata mrembo wake akichepuka ama amemsaliti, alikuwa na mpenzi mwingine kando na yeye, kitu ambacho kilimkera sana. Kisa hichi kimevutia wengi, wengi wametoa hisia zao mseto kwenye kitendo hichi ambacho ni na sasa. Sasa kisa hichi kimevutia hisia mseto haswa kwa watu huko Nigeria, familia pande ya msichana ambaye alikuwa mpenzi wake Ajayi, pia polisi wametoa hisia zao na wananchi pia. Sasa sijui mtazamo wako ni upi? Hebu sikiliza video hii alafu niambie mtazamo wako ni upi.
That was why you killed her. So tell them, what is it? What has she done to you to deserve this? Tell them.
She was always cheating. She hid most of the things from me most times.
How did you get to know?
Because I saw her phone.
How? When? When did you get to know?
I saw her phone, like I said.
What did you see in the phone that made you very angry?
Most of the chat with the other guys. That's what I saw on the phone.
So that was when you decided to kill her?
Yes.
Do you have any regrets?
I don't have any regret.
Okay, you did. You don't regret killing her?
I don't.
Why?
Because life is reciprocal. That's what I thought. Life is reciprocal. And if you must be with someone, you have to be reciprocal with that person. You have to understand what that person is going through, so that you can actually put yourself in the position that kind of person is going through. So that was why I didn't have any regret, because we were actually compatible. So that was why.
So, Mr. Timi, please narrate how it happened, what you saw that made you kill, and how you did it. What happened on that day?
What happened on that day was very simple. I caught her cheating on me. And so I brought it to her awareness that she was cheating. She refused. She refused. She didn't want to accept until I showed her the chat and showed her what she did before she admitted and told me she was sorry. It's never going to happen again. That was what happened.
So afterwards, you now asked her to go into the bathroom. What happened?
After that, I told her to go into the bathroom. She went to the bathroom and started some things. Immediately she started those things, I couldn't take it lightly. I had to go into the room of where I can get some certain things that happened. So I took the knife from the restroom and went into her. Immediately she was lying her hand down. I hold her neck and I did what I had to do, and that was it.
When she died, what happened?
When she died, nothing really happened.
You went and took the cutlass, then what?
I only took some parts of the knife, and that was it. That was what happened.
So how were you caught?
I wasn't caught.